Tutalibariki na kuliinua jina lako. Asante, maana kuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina kuu takatifu, jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tumeabudu na sote tuseme.
Umetukuka sana juu ya viumbe vyote Bwana.
Jinsi ambavyo understanding the generation curse. Tumekuwa mara nyingi, Mungu anisaidie niende niwe mwalimu leo. Tumekuwa watu ama watu ambao wameokoka, wako kanisani, wanaabudu Mungu, wanafunga na wanaomba, lakini hawajaelewa kuna kitu kinaitwa generation curse, laana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haichagui ya kwamba wewe umetoka katika nyumba ya kuhani. Amen. Hii haichagui wewe umetoka wapi. Haichagui wewe ni mtoto wa rais. Kama hautaelewa, kama hautakuwa na ufahamu ya kwamba kuna kitu kinachoitwa laana. Bwana asifiwe. Kuna watu wamejiweka kwenye laana kwa sababu ya madhabahu. Kuna watu wamejiweka kwenye laana kwa sababu wamejipata kwa laana kwa sababu ya mahali ambapo walipozaliwa. Haleluya. Sasa ninahitaji mimi na wewe tuanze kuelewa laana ni nini. Maana usipoelewa laana ni nini, hautakuwa na uwezo wa kujitoa katika laana. Laana ni kitu chochote kinaweza kujirudia zaidi ya mara tatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natoa example. Anti yako aliolewa akarudishwa. Ankoli alioa akarudishwa. Na wewe umeoa na umerudishwa. Umeoa ama umeolewa umerudishwa. Sasa hii ndiyo inaonekana kama pattern ambaye iko katika jamii ambaye wewe na mimi tumetoka. Na kila mmoja hapa ana kitu kwao kimejirudia zaidi ya mara tatu. Amen. Ama hakuna kwenu? Maana kwetu iko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo niliyoyaona kwetu nikaelewa haya mambo sio ya kawaida unless niamue kuyashughulikia katika njia ambayo ni ya kiroho. Usiposhughulikia yatakupiga wewe na kujazwa na roho kwako, wewe na kunena kwa ndimi kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utagongwa. Hebu tusomeni kitabu cha Yeremia. Hilo nililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, akasema, enda kwa nyumba ya Warekabi ukanene na wao, ukawalete nyumbani mwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Basiania na ndugu zake na wana wote wa nyumba yote ya Warekabi. 4. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani wana wa Gileadi, mtu wa Mungu.
Alichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Waaseya wana wa Salumu na bawabu. 5. Na nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba wa Warekabi. Nikawaambia, kunyweni. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, tusinywe divai nyinyi wala wana wenu. Amen. 7. Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake na hali ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Biblia inaongea, maandiko yanasema Yeremia akaona vizuri ya kwamba kuna watu mahali fulani, kuna jamii mahali fulani ambao imeteseka, imekuwa inaishi maisha ambayo sio yao.
Bwana asifiwe.
Hii jamii ni kama mimi na wewe. Mtu wa Mungu anaona ya kwamba haya maisha unaoishi hayastahili wewe uishi. Yamekuwa ni maisha ambayo sio yako kulingana na maandiko vile yanavyoongea, yanatuonyesha ya kwamba tunastahili tukaishi sawasawa na Muumba wetu.
Bwana asifiwe.
Huyu mtu wa Mungu anatumana. Anapotumana, wale wanaotumiwa yule mtu wa Mungu wanasimama mahali wanasema tuliambiwa.
Bwana asifiwe.
Na wengi wetu tuko hivyo leo. Kuna mambo ambayo yametusonga, yamekuwa yanaenda yakirudi, lakini tumesimama, tumeshikilia.
Hii ni ya kwetu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kinachotusumbua, it is quoting of scriptures
za kujidefend. Najua Galatians chapter 5 inaongea ya kwamba Kristo alimaliza, lakini hakuja kufutilia haya mambo ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Sasa hii familia wameambiwa hawatajenga nyumba, wakaishi kwenye mahema.
And they are very comfortable. Hallelujah.
Mimi na wewe kuna mambo ambayo tumeyaona kwa familia ambazo tulizotoka, tukaona ya kwamba tuliambiwa
hatuwezi enda mbali, but we are very much comfortable. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Keni unaweza kuwa mwimbaji mzuri but ukaisha tu, ukaishia mahali tu. Unaweza kuwa na kipawa kizuri na kisijulikane.
Ni kwa sababu kuna mtu alisimama, akasimama kwa pengo, akanena, akasema na hii jamii ikae mahali fulani.
Nafikiri tulikuwa na mwimbaji mmoja aliitwa, tulikuwa tunamuita Kizunguzungu. Alituambia ya kwamba kutoka mama yake ni mwimbaji, watoto wao wote ni waimbaji. Akatuambia watu wote ni waimbaji, lakini hakuna mtu ameenda mbali.
Na ni kweli ni waimbaji wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Cha Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi, wakakula zabibu, wakaingiwa na ganzi. Sasa sisi tunafuatiliziwa na ile ganzi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo haujayafanya wewe, hii familia hawajafanya wao, lakini wanatumiwa hata mtu wa Mungu, lakini wamekwamilia.
Wanasema sisi tunastahili tuishi maisha haya. Na nadhani hata walikuwa na wameokoka, maana najua hawangepewa divai kama hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa,
kuna mambo ambayo unayaweza kuyachukulia kama mzaha na ukazeeka ukiwa vile vile.
Amen.
Ni kwa sababu haujaelewa ya kwamba this is a generation curse ambaye inanifuatilizia, ambaye imeninyima
an opportunity. Bwana Yesu asifiwe. There are two major type of curse ambazo huwa zinafanyika. Kuna kitu kinachoitwa self conflicts, laana ya kujitakia. Bwana asifiwe. Waweza jitakiaje? Ukienda kwa mganga. Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Acheni kujifanya mmeokoka sana. Kuna watu ambao hata sasa bado mnaenda. Kuna watu ambao walipelekwa bila kujua, na kuna watu walijipeleka. Ulipoonyeshwa njia ya kwenda kwa waganga, uliendelea kwenda. Hata leo wengine wanaenda. Acha nikwambie, kama kuna mahali ambapo pamebeba mambo ni kanisani. Ndio unaona Mungu anasema, Biblia inaongea ya kwamba moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Leo hii tukipasua hii mioyo yenu, tuangalie na tuangalie vizuri, tuweke darubini. Hata wengine wanaweza kuwa jana usiku walitoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Waweza kujitakia laana wewe mwenyewe.
Unaweza iba kanisani. Hata Mungu asipokuchapa kwa wakati huo, but umeweka laana kwa kizazi chako. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tusiende hiyo laini nyingine.
Laana ya kujitakia inaweza kutokana na maovu ambayo umeyafanya katika nyumba ya Mungu. Inaweza kutokana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo ulijipeleka huko.
Maana Biblia inaongea inasema ya kwamba nitapiga nyumba ya waganga na wazimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Another type of curse, sio
inaitwa laana ya kurithi. Watu wanapokezana kijiti. Kuna boma tulienda tukapata hakuna mtu anakubaliwa pita 35 years. Ukifika 35 unaenda. Sasa huyo kijana tumeenda kuzika ndugu yake akiwa na 34. Sasa yeye alikuwa na mmebakisha miaka miwili afikishe 35.
Ashaanza kujipanga. Maana mamake mwenyewe amekufa na 35. Babake amekufa na 35.
Sasa wamezaliwa watoto watano, wote wakifika 34
wanaenda, hawaoni 35.
Sasa hii ni boma iliyojawa na laana ya kwamba hakuna mtu ambaye ameruhusiwa aishi.
You inherit. Wacha nikwambie, unajua pia kuna magonjwa ambayo tuna inherit. Bwana asifiwe. Wewe unaona kwenu kuna sukari, unakubaliana na sukari. Juzi niliambia, nikiwa Katoloni, niliambia Pastor Mwamburi, mwambia Pastor, kama kuna kitu tunaomba sisi kuile, wakati shetani alikuwa anaona tunakula sukuma, alikuwa haleti magonjwa ya sukuma. Amen. Wakati ulikuwa unakula mchicha, shetani alikuwa haleti ati umekula mchicha nyingi. Sasa kidogo saa hii umekaakaa, waweza kula chochote, waweza kula kachoma, waweza kula hiki hiki, ndio shetani analeta ugonjwa ya kwamba unaitwa sukari, high blood pressure. Amen. Hii inaumaga inaitwa nini ya kumwa nini na magoti? Ati dengue fever. Ati dengue hii inaitwa arthritis. Arthritis ni ya baridi. Ni inaletwa na baridi. Watu ambao wanatoka Mount Kenya wanajua. Hiyo kule, hiyo ndio imechukua nafasi, lakini tunaweza ikataa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambaye pia unakula kwa sababu ya kula nyama sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Yeah.
Gout.
Gout.
Kijana ameshika. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ya mzee wangu alijaribu kutolewa shopping center apelekwe Kiganjo, karibu aliletwa Mombasa kwanza, akaletwa kazini. Sisi tulikuwa wadogo na ni first born wao. Ametolewa nyumbani, ameletwa town. Amefika town, amepelekwa kazini. Baada ya wiki mbili haagi. Tunaleta mtoto wake, analetwa Mombasa. The same thing happened kwa baba yake. Na amekodishiwa nyumba, anapewa chakula na mzee. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mzee akaona huyu jamaa labda ni vile anakaa mbali na mke wake, akapelekwa sehemu inaitwa Kiganjo. Kutoka Kiganjo mpaka nyumbani ni mahali about 3 to 4 hours. Huko pia
akarudi shopping center. Sasa usipokuwa makini, nisipokuwa makini, hii kitu inaweza kuja kwa pattern ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukumbuke hii maroho ambayo yanaitwa ya generation curse yanapendana. Ukija ukichunguza kwa kina mamangu
kuna hiyo kitu.
Ukija ukiangalia kwa mahali mama mzee ametoka,
hiyo hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tuna inherit, tunarithi mambo ambayo yanatuangamiza sisi, yanatunyima raha sisi.
Nikiviona hata kwa watoto wangu naanzaga kuzicancel. Amen. Wacheni kuokoka sana. Amen. Unajua shida ya Wakristo wanaokoka mpaka gazeti hawasomi. Hata leo hii ukiuliza kama kuko na World Cup, hawajui hata hii World Cup imetoka.
Finali.
Amen. Naenda mkutano lakini akili yangu inakumbuka kuna World Cup jioni. Mpaka nione Spain yangu.
Yaani unaokoka, watu wameokoka mpaka
Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama kuokoka kupita kiasi. Amen. Do you know hata unaweza kucheleweshwa kwa ndoa kwa sababu ya umeokoka sana. Hata unaita wadada wa ndugu pepo. Aya, uliza mke wangu. Tulipo nini, kuna ndugu mmoja alifuata dada fulani akamwambia, hapana, wewe ni pepo hii. Huyu dada mpaka leo hajaiolewa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu umeokoka ukasahau kuna pattern za kwenu. Tumekuwa na watu ambao wanasema mimi sitaoa
kama fulani, na huyu mtu si ati ana shida, ameamua kufuata njia ya mtu fulani. Kanisa, kuna vitu ambavyo unajua vinafanyika kwenu, unless leo uamue kubadilika, maana umeanza kuelewa jinsi ambavyo generation curse inavyo operate. Kuna vitu umeviona kwa watoto, kuna vitu umeviona kwa maisha yako, anza kuziombea, anza kuzipeleka kwa Mungu.
Zingine zinahitaji sadaka.
Ukiongea juu ya sadaka, pastor atakula. Wacheni niwaambie. Amen. Mimi juzi nimekuwa na wachungaji wangu mlimani, na walipotaka kutoka mlimani wanatoka hawataki kupeleka sadaka. Ambia wacheni ujinga. Mimi niwaambia wacheni ujinga. Wewe unaomba hapa, umefunga hizi siku zote usiku na mchana, Mungu amekujalia neema ya kufunga, alafu wewe unatoka kwenye mlima bila kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kuna patani za kwetu, usipoziekelea, siekelei sadaka hapa. Tafuta, ninatafuta madhabahu yaliyo juu ili nimwambie yule mtu wa Mungu, nimeleta sadaka hii ili ukaweze kukanusha. Kuna maneno kwetu yaliyonenwa
na maneno yako na hai.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina.
Lakini kuna laana zingine zinaitwa curse from God. Amen. Bwana asifiwe. Laana ya kutoka kwa Mungu. After man disobeyed God, aliachilia laana. Amen.
Amen.
Tuliambiwa hii ni promise, lakini mimi ninakataana nayo kwa sababu kuna watu ambao hawataonja mauti. Si mimi nimesema, it is the Bible. Amen. Na nikawe mmoja wao. Amen. Laana ya kutoka kwa Mungu mara nyingi inafanyika wakati umekiuka, ama wewe ukiwa mchungaji umeruhusu watoto wako wafanye vitu havistahili kwa nyumba ya Mungu. Hiyo hata mimi najulikana. Amen. Afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Kanisa, mara nyingi tumejiweka kwenye laana ya Mungu kwa sababu wakati ambapo unajua time ya ibada inastahili iwe time fulani, unakuja time yako. Asubuhi mchungaji ameongea akatuambia ya kwamba ukijua wewe ni ibada ya saa 4 njoo saa 4. Ukijua ni ya saa 1 njoo saa 1. Ukijua wewe ni ya saa 3 njoo saa 3.
Lakini mara nyingi sisi ambao ni watendakazi kwanza
tunakujaga time yetu.
Wewe umekataa kutii Mungu, umekataa kutii pasta, na unapokataa kutii pasta umekataa kutii Mungu. Maana huwezi kutii Mungu kama haujatii pasta, maana Mungu haujai kukutana na yeye. Amen. Another curse from man to man, man to man. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Katika boma ama katika mahali ambapo umetoka, inaweza kuwa kuna siku moja ni nyanya yako, ni babu yako alikasirishwa na watu. Amen. Akakasirishwa na ndugu, na baba yako ama mama yako, akaachilia kalaana, umenichapa na wewe utachapwa. Hey. Alafu ameenda. Amen. Mimi nyanyangu kama hajakufa alisema kitu ambapo hata sasa kilituingia kwenye akili. Alisema mtu yeyote atakayejaribu kuja na uchawi ashikie ndugu yake uchawi kwenye hili boma, asiingie kwenye haya malango. Hata sasa tuende juu wapi? Hii kitu inaweza kubadilishwa kwa generation ya nne. Hata sisi tukioa wake zetu tunawaambia nyanya yetu aliongea na alisimama akasema, yoyote atakayejaribu kushikia ndugu yake uchawi, afanye jambo lolote la kiuchawi, asiishi. Hata nakumbuka mama yetu mkubwa alijaribu, hakupita malangoni, na ni maneno tu, na akasema na iwe laana. Na tulikuwa tuko wadogo na hatuko tunaelewa haya mambo. Sasa kwenu si kuna mambo labda mama yako alifanyia baba yako, babake. Sasa kwenu si kuna mtu ambaye alifanya kitu mpaka yule mzee ama yule mtu aliye na umri akakasirika, akaamua kuongea maneno yakawa laana. Sasa hii ya uchawi sisi hatuwezi kanusha, maana ni vizuri wasirogane. Amen. Wacha yule ataleta uchawi mambo yake hiyo hiyo imkule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaishi free life. Tunajua jana aliongea. Amen. Sasa wewe ulienda kwa mganga ukaleta kakitu. Mkaeka kakitu kwenye boma ati ni kinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya ushetani mumeyaeka mbele. Ati mtoto hawezi kukua. Amen. Kidogo hao watoto wetu wana mambo kidogo ya uungu. Lakini inaweza kuwa mimi na wewe tulipelekwa huko. Na pia kuna generation bado inakubaliana na hayo mambo. Maana nilikuwa na mshirika alipozaa mtoto, mother-in-law alimchukua akampeleka pale Kibarani. Alafu anakuja kuniambia mother-in-law wangu amechukua mtoto, tumerauka saa 10. Tumempeleka pale baharini tukamuinamisha hivi baharini. Sasa pastor, tunataka tuombe. Hii sasa mtoto wangu ameunganishwa na mizimu. Mtoto hajamaliza mwezi mnampeleka baharini. Sasa hii ni pattern imewekwa, ni mpangilio umewekwa kwa hiyo jamii ambaye Mungu anaweza kuachilia laana. Uzinifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii haina amen. Maana watu wamejaa uzinifu kanisani. Kama kuna mahali siku hizi hata ni pabaya kuliko hata baa ni kanisani.
Amen.
Yaani kijana amemaliza wadada wote. Nao wazee kanisani wamemalizana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe niambie, you have committed adultery. Wewe umelala, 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 umelala mpaka yani umefika mahali Mungu anaachilia laana. Kuna watu wakija kanisani wanataka kupeleka wengine kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapiga mstari hata mtu bibi ya mchungaji amepigwa mstari. Ameingia box. Box gani? Elewa unajiweka kwenye laana. Wacha hizo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuulize, ama nyinyi hamuoni hata mtu anaoa mama, anaolewa na babake? Si tunaziona? Sasa hebu niambieni, hii generation ikiamka, hii mzee na baba yako itakuwaje? Eh? Tunaziona kwenye maruninga na wanajisikia vizuri ati hani
Ndio. Amen.
Elewa ya kwamba umeweka kizazi chako, hata wewe umempokonya mzee wao, baba yako, mama yako, mke, mume, hata wewe utapokonywa.
Amen.
Na haufi. Unaangalia hivi. Committing adultery inaleta laana kwa maisha yako, mentally and physical sickness. Watu kuwa na afya mbovu na hapa pamepungua. Of the law. Sheria huleta laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli Ruto hafanyi vizuri, lakini Biblia inasema tuheshimu mamlaka iliyoko kwa sasa. Tulisema hatuna rais mwingine. Amen. Amen.
Amen.
Baba yako hata pia anaweza kuwa anafanya vibaya. Amen.
Amen.
Lakini hauna baba mwingine. Moja. Baba, katika jina la Yesu, kuna laana tumeziona kwa familia, kuna laana tumeziona hata kwa huduma, kuna maneno ambayo tumeyaona Bwana, kuna ishara ambazo tumezielewa, ambazo zimekuwa zinatuangamiza, ambazo zimekuwa kizuizi cha mimi na wengine kupenya. Bwana, tunaomba tu jioni na mchana wa leo, Bwana ukapate kutuongoza, Bwana ukapate kutuondoa katika kila laana, maana tumeelewa Bwana laana jinsi ambavyo zinavyoingia, jinsi ambavyo zinafanya kazi, maana ni wewe Bwana umesema kwa neno lako la kitabu kile cha Maombolezo ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na ile dhambi ikaingia Bwana kwetu. Tunaomba leo kama kuna dhambi ambayo ni ya kushirikishwa, ambaye tulifanya, ambaye hatukufanya, Jehova tunaomba ukatuondoe, ukatung'oe, ukaharibu kila mipaka tuliyowekewa kwa jina la Yesu. Tunatenganisha watoto wetu, tunawatenganisha wake zetu, tunawatenganisha familia zetu, tunawatenganisha familia zetu na laana za kujitakia, na laana za kujituma, na laana za kila aina. Bwana Yesu, shuka leo, shuka leo, tuokoe leo, tuondoe katika utumwa, tuondoe katika hali hii, maana wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana kututendea, Bwana kutuponya, Bwana unaweza kutuondoa katika hali hii, katika jina la Yesu. Bwana, tumesimama tukiamini ya kwamba wewe uko mwenyewe, utatutenda mema, utatutenda mema, utatutenda mema, utatuondoa kwa vifungo hivi ambavyo vimekuwa Bwana Yesu, wewe umesikia kilio cha kila mmoja, na ninajua kwako yote inawezekana. Naomba mchana wa leo Bwana ukatembee katika nyumba ya kila mmoja wetu. Kama kuna laana ya kujitakia ukaondoe. Kama kuna laana ya kuinherit Bwana ukaiondoe. Kama kuna tatizo lolote ambalo linaweza kuwa limechangia Bwana tukaweze kuishi katika laana. Tunajua Bwana wewe ni Mungu ulifanyika laana ili sisi tukawe wazima. Tunaomba kuanzia sasa kanisa lako na watu wako walioingia katika hekalu hili siku ya leo, Bwana ukawafungue. Fungua kizazi chetu. Hata kama tulienda kwa waganga tukijua pasipo kujua, hata kama Bwana tulifanya dhambi ya aina gani, umesema hakuna dhambi ambayo hausamehe. Ukasema hata kama itakuwa nyekundu utaifanya safi kama sufu. Jehova, shuka na utendee watu wao. Wakumbuke wanapotoka, wanapoingia, wanapoanza wiki hii, Bwana anza pamoja na wao. Laana zilizokuwa zimewapinga kufanikiwa kwao, Bwana ukapate kuziondoa, Bwana ukapate kuzing'oa, Bwana ukapate kuziharibu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umetenda na umeonekana, na ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba hata na kuamini. Mungu akiniruhusu tutaongea juu ya hayo, na